My fellow viewers, it's another day that we meet here in our show Utukufu Horizon. Today we are at Mikindani in Christ Celebration Center, where we are here to get our Sunday service welcome.
Okay, kwa majina naitwa Reverend Lucas Ouma. Mimi ni mchungaji hapa Lighthouse for Christ Mikindani. Nashukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Watazamaji na wasikilizaji, tunawakaribisha katika ibada zetu. Tunakaribisha hata group ya FIXTV na kwa matendo ambapo wamekuwa wakifanya. Na katika ibada zetu tuna ratiba za ibada. Tunaanza ibada zetu kuanzia saa 2:30, tunakuwa na corporate prayer. From there tunaingia katika saa 2, tunakuwa na worship kuanzia saa 2 na saa 3 tunakuwa na worship, and then saa 4 tunakuwa na first service ambapo inaenda for 15 minutes. From there tunaingia katika praises, then tunakuwa katika prayers pia, then tunatoa sadaka zetu ambapo Bwana tunamappreciate God for what he has done in our life na kwa matendo yake mema ambayo ametutendea. Then tunaingia ibada ya pili ambapo tunakuwa na mhubiri. From there tunaombea watu na tunamaliza ibada zetu. So ibada zetu kamili inaisha saa 6:30, ndipo tunamaliza ibada zetu. Mungu awabariki sana na watende mema. Hapa niko na mke wangu anaweza kujitambulisha kwenu kama wasikilizaji na watazamaji. Karibu.
Asante sana. Kwa majina ni Domi Lucas. Sisi ni washirika wa mahali hapa Christ Celebration Church Mikindani Lighthouse. So karibuni sana, hapa ndipo tunatafuta uso wa Mungu. Kwa hivyo karibuni, mjisikie mko mahali pasawa, mahali pa kukutana na Baba yenu, ambapo anaweza kujibu kila mahitaji na maswali yaliyomo katika mioyo yenu. Karibuni sana.
Oh, thank you, Jesus. We adore your name, Jesus. There is none like you, Father.
Asante Bwana.
Oh, glorious God. Oh, glorious God. We praise your name. We lay our crown and worship. Oh, glorious God. Oh, glorious God. We praise your name. We lay our crown.
Asante Bwana. Unapotulia mbele ya uwepo wa Bwana, wacha tukaombe maombi haya, Mfalme. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ni asante kwa ajili ya asubuhi ya leo. Bwana, ni asante ni kwa ajili ya kibali ambacho umetupa cha kukaa katika nyumba yako, Mfalme. Baba, ushele Bwana. Bwana, tunapoendeleza ibada hii, wacha Bwana kibali chako kazidi kuonekana mahali hapa. Wacha Bwana ukatukuke mahali hapa. Wacha ibada ya leo ikakubalike mbele ya utukufu wako, Mfalme. Tazama wateule wako wamemimina mioyo yao mbele ya utukufu wako. Ninaamini Mfalme umesikia kilio chao, na Bwana utajibu maombi yao.
Sawa sawa na mapenzi yako. Baba, shindania wazee wa kanisa hili. Baba, shindania wamama wa kanisa hili. Washindanie vijana wa kanisa hili, e Mfalme. Watumishi wa kanisa hili, e Mfalme, na weka mikononi mwako. Baba, wape kibali mbele ya utukufu wako. Uko katika kiti chako cha enzi. Baba, elekeza uso wako juu ya maisha yao, e Mfalme. Wanakutumaini mwana Mungu hai. Baba, usiwache hata kamwe. Baba, wape uweza. Baba, wape nguvu za kukuishia katika roho na kweli. Asubuhi ya leo natangaza uponyaji kwa ajili ya kila mgonjwa. Henyi maroho ya magonjwa, hamna uweza, hamna mamlaka asubuhi ya leo. Navunja ngome zenu, naziharibu asubuhi ya leo katika jina la Yesu Kristo. Baba, usafiri wote na wafunika damu ya Yesu Kristo. Henyi maroho ya maajali ya barabarani, hamna uweza, hamna mamlaka. Asubuhi navunja ngome zenu na haribu mipango yenu katika jina la Yesu Kristo. Baba, naomba ni kwa ajili ya kanisa lako. Popote siku ya leo utaenda kuinuliwa, utaenda kuabudiwa katika roho na kweli. Wacha ukashuke mahali pale, ukaachilie kibali chako, ukaachilie baraka zako, ukaachilie miujiza yako. Henye maroho ya kurudisha watu nyuma, mapepo ya kujiinua na kuinuliwa, ya kutuma na kutumwa, kila anga zote za kuzimu zilizotumwa kutatiza ibada za leo, hamna uwezo asubuhi ya leo, hamna mamlaka. Inavunja ngome zenu, inaharibu mipango yenu katika jina la Yesu Kristo. Baba, naomba ni kwa ajili ya taifa la Kenya, wacha wakaponya taifa hili na wakaponya walio mamlakani. Siku ya leo Baba, wacha ikawe ni siku ya kipekee. Utaenda kukutana na wateule wako, utaenda kwa ajili ya baraka kwa ajili ya kanisa lako. Baba, tunapoendelea, wacha tukaone mkono wako, wacha tukaone ushindi wako, wacha tukaone kibali chako, wacha Bwana tukahisi nguvu zako mahali hapa, maana Mungu unaishi na unatawala milele. Asante Bwana, maana unastahili. Kwa jina la Yesu Kristo naomba na kuamini. Amen. Hallelujah.
Imba Bwana wa mabwana Yawe,
Bwana wa mabwana, umeinuliwa juu, umetenda maajabu.
oh, moyo wangu Bwana,
Moyo wangu wajua, na kinywa changu chakiri, umetenda.
kinywa changu chakiri leo Bwana, yeah. Mpe Bwana sadaka nzuri ya makofi. Mpe Bwana sadaka nzuri ya makofi, maana kinywa chetu kinakiri, moyo wetu Bwana inajua kwamba ni Bwana wa kuinuliwa. Ndiposa tupo katika ukumbi wake, ukumbi huu kumwabudu na kumuinua. Naomba tu uchukue nafasi yako na ukae. Chukua nafasi yako nzuri na ukae mahali pasawa ili tukapate kubarikiwa. Asanteni waimbaji, God bless you kwa kazi njema ambapo mmefanya. Bwana wabariki. Wa appreciate waimbaji kwa makofi, appreciate them, appreciate them kwa makofi, maana Mungu amekwisha tenda. Lakini watu ni wachoyo, hata makofi pia unaokataa. Hebu pigie Yesu makofi, alafu pigia waimbaji makofi mazuri sana. Mimi naona watu hawataka kupigia waimbaji makofi. Mungu hamtaki, waimbaji hamwataki, utakuja kuimba hapa. Wapigieni makofi tena waimbaji. Amen, amen, amen. Kwa sababu kupiga makofi ni part ya ibada. Usipopiga makofi yamaanisha kwamba haupo part ya ibada yetu, na ni vizuri kukaa katika ibada na Mungu akubariki. Wakati kama huu nataka niongee kitabu kimoja ambapo kinapendeza sana, ambapo kinatufundisha jinsi ya kuenenda katika kumtegemea Mungu. Asubuhi mhubiri wa kwanza Amenena ujumbe putting your hope in Christ. Ni kwamba huyu ndio Mungu anaweza akafanya the extraordinary things katika maisha yetu. Hata kama mambo yanakwama, yanaweza yakakwama, lakini kwako haiwezi kukwama. Amen. So we need to appreciate because we have hope in Christ. Wale ambapo wanatumaini kwa Kristo, yamaanisha kwamba they will walk, watatembea katika nguvu, watatembea katika uweza, watatembea katika mamlaka yake. Haleluya. Kumbuka kwamba alivyokuwa anasema kwamba ni kwamba yule mtu aliyekuwa anatengeza gari na yeye hakuwa mwenye gari, mpaka mwenye gari, mwenye kutengeza gari akaja akasema kwamba, akachukua spana akagusa pale tu, naye akamwambia basi start the vehicle, na akastart gari ikaanza. Akauliza kwamba kwani wewe ni mechanic? Akasema mimi si mechanic, mimi ni mtengezaji wa hiyo, ama mimi ndio mwenye gari. Amen. Mimi ndio mwenye gari, wacha mechanic. Saa zingine unaenda kwa mechanic, lakini kuna mwenye gari. Haleluya. Wanapenda kusema kwamba usipewe lift ukaanza kutafuta watu wa kupatia lift. Ni kwamba wewe unauliza, hey, unaenda wewe umepewa lift. Alafu nataka mwingine pia afanye nini? Aingie kwa gari ambapo si yako. So the moment tunaamini Kristo, kwa sababu katika ibada zetu za katikati ya wiki hiyo ya mwezi ya Wednesday tunaongea kuhusu growing in Christ. Who are we in Christ? Now that's why today I want to talk about the book of Esther. Na napenda kitabu hiki maana inaongea kuhusu God provision, yani Mungu anayepeana, yani Mungu anayefungua milango. Even though katika kitabu hii hakuna mahali imeandikwa God, hakuna mahali imeandikwa Lord, lakini inatuonyesha jinsi Mungu ni mkamilifu, jinsi Mungu anaweza kafanya mambo ambapo wanadamu hawawezi wakafanya. Amen. Naye Biblia inatuambia, ukisoma, nitakuwa narukaruka ama nitakuwa nasoma kidogo, maana ni kitu ambapo nimechambua na naweza nikainena. Biblia inasema kwamba katika mlango wa kwanza kwamba kulikuwa na mfalme mmoja, na siku moja Biblia inasema kwamba alikuwa na majimbo 127, na huyu mfalme one day ni kwamba akaamua kukusanya watu katika majimbo yote 127, na alipowakusanya wale watu, naye akafanya sherehe ya siku 7. Biblia inasema kwamba watu walikula, watu walisaza. Ilikuwa ni siku ya kukula, yamaanisha kwamba mfalme yule hakuambia watu waje katika kufunga, aliwaambia watu ni wakati wa sherehe. Bwana Yesu asifiwe. Na ndiposa nasemaga kwamba ukialikwa harusini usiende kama umefunga. Kama unajua umefunga usiende. Amen. Maana harusini ni kula. Ndiposa mfalme huyu ameandaa sherehe na anataka kila mmoja akawazungusha katika majimbo yake ile 127, na mke wake Vashti akawa na wamama, anawaonyesha milki yote akiwa mahali pale. Siku moja mfalme, wakati watu wanasherekea, wakati watu wanaonyesha mamilki, wakati anaonyesha milki zake, Biblia inaniambia kwamba naye akamwambia Vashti ili akapate ajitokeze watu wamuone, yani awaonyeshe Vashti mke wake malkia mbele ya wale watu waliokuwepo. Bwana Yesu asifiwe. Naye Biblia inaniambia kwamba yule mwanamke akakataa kujitokeza, akakataa kujionyesha. Neno la Mungu linaniambia, naye mfalme akaghadhabika, mfalme akakasirika kwa sababu ya kile kitu ambapo kilifanyika. Mfalme akakasirika kabisa, na wanawake waliokuwa mahali pale walikuwa wanafurahia kukaa na Vashti, lakini mfalme alikuwa anataka kuonyesha yule mke wake mbele za watu, aseme kwamba huyu ndio mke niliyo nayo. Lakini mwanamke yule alikataa. Neno la Mungu linasema kwamba wakati mfalme
Alikasirika. Kuna watu ambapo walikuwa na mfalme wakamwambia kwamba wewe mfalme usikatae ama usikasirike katika majibu haya ama mambo hayo yasikughadhabishe. Wengine wakamwambia kwamba itabidi tutafute malkia mwingine kati ya wana hawa ambapo umewalinda. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inaniambia kwamba naye mfalme akachagua watu, watu wakaenda wakachukua mabinti wazuri wazuri, wale mabinti wakawekwa mahali ili wakapate kutengezwa. Lakini kulikuwa na binti mmoja aliyekuwa anaitwa Hadasa ama Esta. Jina lingine la Esta ni Hadasa, yamaanisha kwamba ni ua yenye manukato, ni kile kitu ambapo kinavutia. Haleluya! Ni kwamba Hadasa yeyote anaitwa Esta yamaanisha kwamba ni ua inayovutia. Neno la Mungu linaniambia kwamba hata wakati Esta akiwa anakaa na mjombake Mordekai hakutambulika. Wale watu walikuwa katika uhamisho, hawakustahili kwenda katika ile contest, lakini Biblia inasema kwamba wakatafuta, naye Esta akawekwa miongoni mwao. Alipowekwa miongoni mwao, neno la Mungu linaniambia kwamba hata wakati wanawake walikuwa wanajipodoa, wanawake wanajirembesha, Esta hakutumia vile vitu. Alijua kwamba kile kitu Bwana ameniwekea ni kitu cha ajabu. Haleluya! Yamaanisha kwamba hakuwa na haja ya vipodozi, hakuwa na haja na vitu vingine. Alijua kwamba mimi mahali natoka, mahali yani Wahibrania ni watu wazuri. Akajua kwamba hata kama tuko utumwani, lakini Baba yuko pamoja nasi. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Biblia inaniambia kwamba naye Esta akiwa amewekwa katika miongoni mwa wale wasichana, naye mfalme siku moja akawa anataka kuchukua binti ama anataka malkia mwingine, kwa sababu Vashti amekuwa na kiburi, Vashti ameenenda kinyume na kile kitu ambapo ilikuwa inatakikana. Neno la Mungu linaniambia kwamba hata wakati wasichana wakaanza kupita mbele ya mfalme, Biblia inasema kwamba mabinti wakapita. Kama unataka kusema kwamba beauty contest haikuanza leo, ilianza kitambo. Ile Miss World haikuanza leo, ilianza na wakina Esta. So unapoenda katika Miss World, usione wewe ni wa kwanza. Kuna watu ambapo walianza. Biblia inasema kwamba na urembo wao, waliokuwa wamejipodoa, waliokuwa wamejitengesha, wakapita mbele ya mfalme. Mfalme hakuona mtu aliyemvutia, lakini Biblia inasema kwamba wakati Esta alipita mbele, mfalme akasema ni huyo ndio namtaka. Nataka niseme nini mchana wa leo? Ni kwamba kuna uchaguo ambapo inafanyika, hata kama watu wamepita wengi, lakini kuna kitu Bwana anataka kufanya katika maisha ya wale watu. Hata kama wamekaa katika utumwa, lakini Bwana anataka kuinua mtu. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. So Biblia inasema nini? Inasema kwamba wakati mabinti wote wamepita hawakuonekana, lakini Esta alipopita hakujipodoa, hakuchukua mafuta ya manukato, lakini alijua kwamba katika jina langu inanitambua kwamba mimi ni mzuri. Kuna watu ambapo jina yao inawatambulia kwamba lazima waingie mahali fulani. Wewe uko kanisani, kuna vitu ambapo vinafanyika wakati unamtegemea Mungu, kunaye mabadiliko yanafanyika katika maisha yako. Kuna vitu ambapo vinaumbika katika maisha yako. Kama kuna watu wanaweza kusema kwamba sura yako ni mbaya, lakini ndani ya Kristo inatengezeka, maana na uwezo wa kufanya zile vitu vilivyodharauliwa vinaonekana vikifanya kazi tena. Nataka nitangaze siku ya leo ni kwamba kama ulionekana ufai, ni kwamba kunaye Mungu anakutengeza. Unapomtegemea yeye, lazima akuinue katika kiwango chako. Kunaye kiwango ambapo upo watu hawajaona, lakini Mungu akiwa mbinguni ameona kiwango chako. Haleluya! Lakini haiji hivi, inakuja kwa kumtegemea Mungu. Ni kwamba God provides, is the provision of everything, even Wakati wa magumu tunapomkimbilia yeye, anawachilia yale makubwa, magumu yanakuwa rahisi, maana hatuendi peke yetu, bali tunaenda na Kristo mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. So Biblia inaniambia kwamba hii na kuongea na kuongelesha ama we are walking through the Bible, the book of Esther. We are walking through the book of Esther. What happened? Ni kwamba Biblia inasema kwamba alivyokaa kuwa anakaa katika nyumba ya kifalme, yamaanisha kwamba ametoka katika kujificha, ametoka katika kudharauliwa, akawekwa juu. Kuna wakati wa selection ambapo inafanyika. Unasikia kazini position inatafutwa. Haleluya. Yani position, kuna position ambapo mtu hayupo ama mtu amelala, wanatafutia mtu mwingine aingie. Kuna watu ambapo don't be in a comfort zone. Ni kwamba yule basi aliona kwamba hapa nilipo nimetosheka, hapa nilipo hata mfalme akifanya nini siwezi nikatoka, lakini Mungu aliye mbinguni alikuwa anataka kufanya replacement. Mwambie mwenzako replacement inakuja. Mwambie replacement inakuja. Nachunga sana replacement isiwe kwako, maana kama kuna kitu ulikuwa unafanya na ukawacha kufanya, kuna replacement. Kama wewe ni mwimbaji ukawacha kuimba, kunaye replacement. Kama wewe ni mwombezi na umeacha kuomba, kunaye replacement. Kama wewe ni mhubiri na umeacha kuhubiri, kunaye replacement. Maana si wewe unafanya, bali Baba akiwa mbinguni anaona position ambapo watu wamelala. Haleluya. Hata yule huko unadhani anaweza kuimba, atakuja kuimba. Hata yule ulikuwa unadhani kwamba hawezi kuhubiri, atakuja kuhubiri. Nani alijua kwamba Esther atakuwa malkia katika taifa ile katika Shushani ngomeni? Hakuna mtu alijua kwamba siku moja Esther atakuwa malkia. So lazima ujiangalie ni kwamba ile position niko nayo ninaicheza vipi. Position ulio nayo usiweke kiburi ndani. Position ulio nayo usiweke majivuno ndani. Position ulio nayo usianze kusema kwamba kama sio mimi haiwezi kufanyika. Hiyo position itachukuliwa na mwingine ambapo yupo tayari kuingia pale. Hallelujah. So Biblia inaniambia kwamba Esther anaingia kama malkia, na akiingia kama malkia kuna watu mahali pale, Hamani bin Mwagagi aliyekuwa katika taifa ile, katika Shushani ngomeni, aliyekaa kwa anakaa na mfalme. Neno la Mungu linaniambia kwamba Hamani akapanga ili akapate kumaliza Waibrania wote. Neno la Mungu linasema kwamba katika mlango wa 3, hata Mordekai aliposikia ujumbe ile akasema kwamba hii haiwezekani. Akararua mavazi yake, akavaa mavazi ya gunia, akaenda nayo akiomba, akienda nayo akisemezana. Biblia inaniambia kwamba hata alipofika katika lango la kifalme akawa mahali pale anapiga kelele. Neno la Mungu linaniambia kwamba katika makelele yake watu wakamwambia Esther, ni kwamba mjomba wako yuko mahali pale anapiga kelele na amevaa mavazi ya gunia. Nataka nikwambie mtu wa Mungu ni kwamba kuingia katika nyumba ya mfalme na manguo ya gunia ilikuwa haistahili. Haleluya. Hata wewe unapokuja katika nyumba ya Bwana lazima ukapate kuvaa vizuri, uvae kiheshima, ndipo utakubalika. Maana yule jamaa amevaa magunia, hata kuingia kwa mfalme hawezi kuingia kwa sababu ya mavazi yake, kwa sababu ya kukaa kwake. Nataka nikwambie kanisa, mara nyingi tumedharau, tunasema kwamba kanisa tunaweza kwenda jinsi tunavyokaa, tunaweza jana, yani jinsi tulivyo tunaweza kwenda. Nataka nikwambie hivi, ni kwamba katika kama mfalme wa ulimwengu huu, ni kwamba huwezi kwenda na nguo iliyochakarika. Lazima uende katika na nguo ambapo ziko sawa. Haleluya.
Saa hii nikimwambia mzee Waswa, mzee Waswa, kesho unaenda State House, utaona mzee Waswa anapiga look ya kisawa. Amen. Anapiga look ya kisawa, alafu anasema kwamba nikifika kule nitakanyaga vipi? Hata kuna watu ambapo wanatrainiwa ili wakusaidie kuingia kwa mfalme. Ukiingia unakuambia kwamba unaenda hivi na utembee hivi, usitembee kama umetoka msituni. Haleluya. Yaani unatembea aste aste, unatembea kwa mwendo wa kinyonga, yaani inayokubalika pole pole. Usiwe na haraka unapoenda kwa mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Na hamnaga kelele, yamaanisha kwamba kuna jinsi watu wameandaliwa. Nauliza kwamba ninaenda kusema nini kama mfalme ameniita. Haleluya. So lazima hata tunapoingia katika nyumba ya Bwana, lazima kuna vitu tufanye. Mavazi yetu lazima ikapate kugusa moyo wa Mungu. Yaani kaa kwetu ikaguse moyo wa Mungu. Biblia inasema kwamba Mordekai alipokaa amevaa nguo za magunia, hakuruhusiwa hata kuingia katika lango la kwanza. Haleluya. Hakuruhusiwa. Hata binti zetu, unataka kusema nini? Ni kwamba hata mavazi yako yanaashiria kitu wewe na Mungu. Yanaongea kitu, uko vipi na huyu Sagodi? Uko vipi na huyu Sagodi? Ni kwamba ni mambo gani ambapo yamaanisha kwamba kama uko na relationship na Mungu, lazima ataanza kuandaa moyo wako, mavazi yako utakayovaa, tembea yako utakayotembea, hata kaa kwako utakayokaa, itakuwa inasema kwamba huyu mtu anatembea kama Kristo ndani yake. Haleluya. Naye Biblia inasema kwamba Mordekai akafika. Alipokuwa anapiga kelele ni kwamba ni nani atakayetuokoa? Akatumana ujumbe, wakampelekea mavazi mazuri. Akasema siwezi kuvaa, kama nitavaa na huku tunaangamia, haiwezekani. Neno la Mungu linasema kwamba Esther tena akatumana ili apate ujumbe ya kile kitu kinaashiria. Biblia inasema kwamba yule Esther alivyotumana, yule mtu akamwambia, nenda ukamwambie Esther ajue kwamba yeye pia ni Myahudi. Anamwambia nini? Usikae katika comfort zone, you need to do something. Hey, church. Ni kwamba saa zingine tunaona kwamba maisha yako ndwe, tunakaa tu, yani tumekosa kitu cha kufanya. Ni kwamba ni lazima tufanye jambo. Esther akiwa katika nyumba ya kifalme, amekaa malkia, amekaa mahali pale, yamaanisha kwamba Esther hakukosa kitu chochote aliyokuwa anahitaji, lakini wakati huo ikamlazimu akamwambia Mordekai ni kwamba nendeni mkafunge siku tatu, na mimi siku ya tatu nitaingia kwa mfalme nikapate kupata kibali machoni pake. Bwana Yesu asifiwe. Naye Biblia inasema kwamba mlango wa 4 ni kwamba mlango wa 4 inasema kwamba mambo hayo yakachemuka, akawaambia kwamba na uende ukawaambia hata ndugu zetu ni kwamba ni wakati wa kufunga, ni wakati wa kuomba ili pesa apate kibali. Ukipata replacement, you need to pray about it. Hallelujah. Useme kwamba nilikuwa nangojea hii position na Bwana ameniweka. Ni kwamba hata kama Mungu amekuweka, amekuweka na makusudio. Kuna watu ambapo waliwekwa sehemu wakawacha kufanya kile kitu walikuwa wanafanya kwa jina la Yesu. Hallelujah. Kuna watu, kuna position unaona kwamba hii ni kwa nguvu zako, au kwamba Bwana amekuweka mahali pale kwa makusudio. Amekuweka mahali pale, kuna mtu pale hajaokoka, you need to preach to him. Hallelujah. Amekuweka na makusudio, ni kwamba kuna watu wamefungwa wakafunguliwe. Ndiposa Yesu akaja ulimwenguni kwa Mission moja ni kwamba mwanadamu aokolewe, ni kwamba mwanadamu afunguliwe, ni kwamba watu waliotembea katika kuteswa wawe huru. Mission yako, Great Commission, Matthew chapter 28, nenda ukafanye watu wanafunzi, kuwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu na kuwafundisha. That's a commission. So Esther anakumbushwa ni kwamba usifikiri kwamba wakati watu wanaangamia wewe utaangamia. Na mambo haya yanafanyika ni kwamba Mkristo mlokole kuna mambo anapitia ama mahali ambapo position amewekwa, badala asaidie wenzake kuinuka, anasaidia wenzake kwenda chini. Hiyo position ilikuwa na mtu mwingine na hayupo tena, ukapewa wewe. Itumie kama jinsi Bwana anavyotaka. Maana maisha ya mwanadamu yanapanda shuka. Leo utanipata mahali fulani, kesho utanipata mahali fulani, na jinsi ulivyonionyesha ndivyo utakavyoonyeshwa. Bwana Yesu asifiwe. So mlango wa 4 ni kwamba ametumana report kwa Esther. Esther aliposikia hivyo akawaambia kwamba ni kufunga ama kujiandaa. Mlango wa 5 ni kwamba kujiandaa na kuomba ili nipate kibali machoni pa mfalme. Neno la Mungu linaniambia kwamba naye watu walivyokuwa naomba, siku moja Esther akamwambia mfalme, ikiwezekana ama nikipata kibali machoni pako na uje kwangu. Haikuwa rahisi. Niulize, Vashti alikuwa wapi? Alikuwa ametemwa. Vashti alikuwa amefanya nini? Mwambie mwenzako usitemwe kwa sababu ya uzembe wako. Mbona unataka kumwambia? Unaona haya, haujamtukana. Umemwambia usitemwe kwa sababu ya uzembe wako. Maana unakaa kwa position mpaka unasahau kama hiyo position kuna mtu alikaa ndani. Unakuwa mahali unajisahau. Usijisahau. Ni kwamba ni wakati wako wa kumtafuta Bwana. Maana inapokaa ile comfort zone unaona kwamba siku moja utatoka. Na nasema hivi, usipende maisha ya paka kabla hujaenda maisha ya nini? Maisha ya punda. Bwana asifiwe kanisa. Ni kwamba punda anabebeshwa, punda anafanya kazi ngumu, lakini paka analala kwa coach, anangoja maziwa. Hizo position zitakuwa, hiyo nafasi itakuwa, lakini lazima uanze mahali. Lazima uanze mahali. Esther akawa anapitia hali ngumu. Waliokuwa na Mordekai wamechukuliwa watumwa, wao wameteswa, wanateswa, lakini Mungu hakuwaacha. Walimtegemea Mungu. So kila hali unaopitia, vitu ambapo vinakupitia katika maisha yako, usianze kusema kwamba na hapa Mungu ameenda. Hajaenda, yupo pale, lakini anaangalia uvumilivu, anaangalia jinsi utakavyoshikamana naye, anaangalia jinsi nafasi yake ikifika afanye mapenzi yake. Haleluya. Ndiposa wana wa Israeli, mhubiri wa kwanza amesema kwamba wana wa Israeli kuzunguka ukuta wa Yeriko ilikuwa inaweza kuanguka siku moja, lakini Mungu akamwambia kwamba siku 7 zungukeni. Alafu ile ya 7 wakaambia kwamba zunguka mara 7. Ile ya 7 wakaambia zungukeni mara 7 tena. Hiyo ni mara, hiyo walizunguka mara ngapi sasa? 4 450.
Nyinyi hamjui hesabu nyinyi. Nyinyi mlienda shule gani? Ndiposa mnalaumu mwalimu wa maths. Kumbe mlikuwa mmekosea kitambo. 490 mara. Bwana asifiwe. Ni kwamba walizunguka, wakazunguka, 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 lakini siku ile ukuta kuanguka, ya sita haikuanguka. Hamani, Biblia inasema kwamba Hamani kuingia kwa maji hakuwa tu, hakuwa amekuwa clean kwa siku 6, alikuwa clean kwa siku 7. Bwana Yesu asifiwe. Esther kwa jimbo 127 wanakuwa na sherehe siku 7, watu wanakula. Esther anaomba watu waombe siku 3 apate kibali machoni pa mfalme. Naye Biblia inasema kwamba mlango wa 10, Biblia inasema mlango wa 5, ni kwamba inasema kwamba nao akapata kibali na akamwambia mfalme, ikiwezekana uje na Hamani bin Mwagagi. Kumbuka kwamba Hamani bin Mwagagi alitaka kuwatendea mabaya, na Esther anamwambia kwamba unapokuja mfalme usisahau kuja naye. Naye mfalme alivyoingia wakaandaliwa chakula, na akamuuliza Esther, malkia, ni kitu gani unahitaji? Hata ukitaka nusu ya mali utapewa. Biblia inasema kwamba akamwambia kwamba na mfalme, nikipata kibali machoni pako na uje kesho. I like that. Ni kwamba kuna wakati Mungu ameachilia anointing yake, kuna vitu vinafanyika. Hata wale walikuwa hawawezi kupatia heshima wanakupatia heshima. Hata kama kuna watu waliona kwamba wewe hufai, wataona unafaa. Maana anamwambia mfalme, na ikiwezekana njoo kesho. Alafu mfalme anaondoka naenda. Na akirudi anaambia kwamba na usisahau kuja na nani? Hamani bin Mwagagi. Naye Biblia inasema kwamba mlango wa 6 ni kwamba ikafika wakati Hamani bin Mwagagi anatoka. Akitoka watu wanainama, wanainama kwa sababu mfalme na Hamani anapita. Mordekai amesimama. Akaenda kusimulia nyumbani kwake. Akawaambia kwamba mimi napita, huyu jamaa hataki kuniheshimu. Wakasema kwamba wakaandaa shimo ili wakapate kumhang ama wakapate kumnyonga Mordekai wakati amepata nafasi. Amen. So wale watu wanapanga kibinadamu, lakini Mungu amepanga kwamba huyu mtu ainuliwe. Kuna vitu watu wanapanga. Unajua, nikasema kwamba vitu vya rohoni, watu wa mwilini kuelewa ni ngumu. Even in the church tuko na watu wa mwilini, tunakuwa na wachache wa rohoni ambapo wanajua kwamba mambo haya ni kweli na yanafanyika katika maisha yao. This is a story ambapo ipo mpaka wa leo, haijawahi kuondoka, na inatusaidia ili tukajue jinsi ya kuishi, inatusaidia tukajue jinsi ya kutembea, inatusaidia tukajue jinsi ya kumwamini Mungu kwa kila jambo. 1 Corinthians chapter 10 verses kuanzia verses 9 inasema kwamba mambo haya yalikuwa kama example, yalitendeka kama funzo kwetu, yalikuwa kama funzo kwetu, yalitendeka watu wa zamani ili yawe funzo kwetu. Mambo haya ambayo tunaongea yanakuwa funzo kwetu sisi kama kanisa. When we fail to recognize the power of God in our life, ni kwamba hatutaenda mahali, maana yule Anayetupeleka ni yule mwenye ile kitu. Haleluya. Hamani anaenda kwake anasema kwamba wamekataa kunisikia. Hata Mordekai amekataa kuniinamia. Maana kila mtu anahitaji sifa. Kila mmoja huhitaji ukubwa, anahitaji ukubwa. Haleluya. Ndiposa kuna mahali ukipita usipo inama wanaona kama wewe ni dharau. Biblia inasema kwamba katika kitabu cha Daniel chapter 3 ilifika wakati Nebukadneza ameweka statue akisema kwamba kila mmoja na iabudu. Wale vijana wakasema kwamba na sisi hatutaabudu sanamu yako. Kwa sababu walijua nini? Walimtegemea Mungu. Naye Biblia inasema kwamba wakaweka ile tanuru ya moto mara saba. Neno la Mungu amesema kwamba hata kama utatutupa mahali pale, kama Mungu wetu atatuokoa basi na ikae, lakini hatutaabudu sanamu yako. Nao Biblia inasema kwamba tanuru ikawekwa, wakatupwa ndani. Walipotupwa ndani watu watatu, neno la Mungu linasema kwamba hata wakati mfalme alienda kuangalia akapata kwamba wako wanne. Alafu anasema kwamba ni kama mwana wa Adamu. Kumbe alitambua kwamba huyo ni Mungu, huyo ni Kristo yuko ndani. Tulitupa watatu, lakini tunaona wangapi? Wanne. Please, tambua kutembea na Mungu. Wale vijana walijua kutembea na Mungu. Mordekai alijua kutembea na Mungu. Hata wakati wa shida alimimina moyo wake mbele za Bwana, na Mungu wa majeshi akawasaidia. When we fail to pray, we will reap our failures. Bwana asifiwe. Mstari wa mlango wa 6, Biblia inaniambia kwamba siku moja mfalme alikuwa amelala. Sikia nguvu ya maombi. Kumbe hao watu waliomba. Ikafika wakati hata mfalme hawezi kulala. Ni kwamba alipokuwa ameenda kulala akaanza kufikiria. Memory ikaanza kuja. Kumbe kuna watu walikuwa wanataka kumaliza. Na Biblia inasema kwamba kwa sababu Esther alimwambia kwamba anauje na nani? Na Hamani kesho. Hamani kule ameenda kuchimba shimo ya kumtupa nani? Mordekai. Yamaanisha kwamba yeye anajiandaa kimwili, lakini huku Mungu anafanya msako. Amen. Anajiandaa kimwili, lakini huku Mungu anafanya kazi. Unajua kuna saa zingine wakati tunaona kwamba mambo si kama vile tunavyotaka, Mungu anaandaa watu. Haleluya. Ni kwamba anaandaa, ni kwamba lazima tutengeze ili tukapate kumhang, tukapate kumnyonga mahali hapa. Huku Mungu amemkosesha mfalme usingizi, akiwa mahali pale anafikiria kama mtu amekutendea mazuri utamfanyia nini? Biblia inasema kwamba wakatoka, akaenda tena katika nyumba, akaenda katika nyumba ya mfalme, ya Malkia Esther. Alipoingia mahali pale kuna mambo yanatendeka. Number 1 ni kwamba kuna watu wako nje ya ua. Number 2, Mordekai amesongea karibu. Number 3 ni kwamba Hamani bin Mwagagi hata anaulizwa, mfalme ameingia, inaulizwa kwamba ni nani yuko hapo nje, anasema kwamba ni Hamani bin Mwagagi yuko nje. Haleluya. Maana kuna msako umefanyika usiku, kuna kazi njema imefanyika, ndiposa hakuna matulizo, hakuna hali ya kuhangaika. Wanajua kwamba maombi yetu yanafanya kazi. Church, when we stop praying, nasema troubles itatuandama, mambo yatatuandama. Ndiposa unanyongwaga usiku. Kwa sababu gani? Uliacha maombi kitambo. Amen. Hata wengine wako kanisani, lakini Biblia wameweka kama pilo, wanaona kama pepo likija ni hivi kuwanyonga. Utanyongwa sana. Yaani Sana. Hiyo Biblia, kama maneno yaliyo kwa Biblia haiko ndani yako, itakufundisha jinsi ya kukemea na jinsi ya kukataa dhambi na jinsi ya kukataa mambo mengine, yamaanisha kwamba utanyongwa sana. When we fail to put the word of God in us, tutafail kuona makuu na matendo ya Mungu. Neno la Mungu linasema kwamba through prayer Esther anapata kibali. Through prayer watu wanafunguliwa. And I want to say this. Wakati wamekaa, anauliza, ameitwa ndani, anaulizwa kama mtu amekutendea mabaya mazuri, yatakalo ufanywe nini? Anasema huyu Hamani akajua kwamba hii ni mimi ndo nafanyiwa. Akamwambia kwamba huyu mtu atakana avalishe pete ya dhahabu, huyu mtu atakana afanye, akamwambia oh, sawa sawa. Alafu abebwe katika farasi ya mfalme, azungushe katika majimbo 127. Wajane wengine tembea katika roho. Usiulize swali ukajibu vile unavyojibu. Jibu kivingine. Kwa angaliaga rada, kwa nini naulizwa? Shida sisi hatuko na rada. When we have the discerning spirit, tutadiscern kila swali. Bwana asifiwe. Yeye aliposikia ile swali akasema kwamba kwa moyo akasema kwamba ni mimi ndo nainuliwa. Akaambiwa sasa, kwa sababu ya jambo hilo kuna mtu atakana afanyiwe. Mordekai avalishe mavazi ya kifalme. Mordekai avalishe pete ya dhahabu. Huyu Mordekai yani afanyiwe mambo katika maisha yake. Church, kufanyiwa mambo haya hayatatokana na kula na kushiba, hayatatokana na kukaa tu, itatokana na kushikana na watu wengine, itatokana na kujua hatima yako mbele za Bwana. Maana wengi hatujui hatima yetu inafikia wapi. Tumesikia watu jinsi wamesema kutuhusu, tukaona kwamba mahali tumefikia imefika mwisho. But I want to tell you, God has your destiny. Amen. God provides everything because of your destiny. Sometimes mambo hayataenda jinsi wewe unavyotaka, but yanaenda vile Mungu anavyotaka. Utaona kwamba Mungu anakulazimisha kufanya kitu, lakini ana mipango mizuri kwa ajili yako. Jeremiah 29:11, nayajua mawazo ninayowazia, si mawazo mabaya, bali mawazo ya kuwatakia mema. Mordekai, God provides another way. Si vile alikuwa anajulikana. Nyinyi ni watumwa, hamstahili, lakini Mungu alitaka kuondoa jina la utumwa awapate jina kubwa. Ndiposa tulikuwa watumwa wa dhambi, but Christ died for us because of the sin, ili tukapate kuwa huru na watu ambapo hawajakuwa condemned by Christ because of sin. Bwana Yesu asifiwe. Habari hizi zikamfikia mke wake, akamwambia kwamba sasa wewe, mfalme anasema hivi. Kwa maneno machache mfalme anauliza. Baada ya kuuliza jambo lile, akamuuliza Esther, Esther, sasa umeniambia nije niambie kile kitu, hata kama unataka nusu ya ufalme. Akaongea kwa uchungu sana kuhusu kile kitu Hamani alikuwa amepanga kwa ajili ya Wayahudi. Na Biblia inasema kwamba alipoongea jambo lile, mfalme akatoka nje ya ua, Akaanza kutafakari maneno yale kwa uchungu sana. Naye Biblia inaniambia kwamba Hamani bin Mwagagi akamwendea Esta, akaomba kuomba msamaha, akaanza kuomba msamaha. Hata wakati mfalme alipoingia ndani ya nyumba akapata Hamani bin Mwagagi hata amejiangusha kwa kiti, akasema kwamba hata unataka kunitendea mabaya kwa ajili ya mke wangu. Ndipo Biblia inasema kwamba akamzungusha Mordekai. Baada ya kumzungusha Mordekai, yeye ile shimo aliyekuwa amechimba kwa sababu ya Mordekai aliingia yeye. Inatufundisha nini kanisa? Anasema kwamba imani bila matendo imekufa. Show me your faith and I will show you my deeds. Amen. Ndiposa tuna watu ambapo tukisema kwamba tunataka kuombea maendeleo, anasema pastor, hiyo tutaombea, Mungu ataachilia. Tunasema sasa ni wakati wa kutoa, hawamo. Kwa sababu ni wana imani lakini hawatufanyi nini? Si ati hawana. Nilisema kwamba ni ugumu linawasumbua. Let our faith ifatane na matendo. Mordekai anamwambia Esther, usione ukikaa kwa nyumba hii, kwa hiyo nyumba ni kwamba mambo yatakuwa mazuri. Ni kwamba wewe pia ni Myahudi. Saa zingine pale kaskazini kuna mambo yanatendeka, lakini kwa sababu wewe ni mkubwa unaona kwamba kwako haitakufikia. When things are not good for others, even you as a Christian, wewe pia katika shida. Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka siku moja, siku ambapo Hamas wanapigana na Israeli, hakuna taifa iliyoinua sauti kusema kwamba mtu mwingine ni mbaya, kwa sababu walijua kwamba ukisema watakujia wewe. Hata zile taifa na nakumbuka kwamba waziri mkuu wa Israeli akasema kwamba hizi vita sisi ndio tutamaliza, hatutaki mtu atusaidie kupigana. Walikuwa wanasema nini? Hatuna haja ya taifa nyingine lije, tutawapiga. Bwana Yesu asifiwe. They believe in God. Waliamini kwamba kile kitu Mungu aliachilia kwa ajili ya taifa hili haliwezi kwenda bure. Na ndiposa wakati waliingia kwa handaki wakatengeza mabomba, wakaenda kwa ile milango yote ambapo wanaingia nayo, wakaweka mabomba, wakachongeza mpaka baharini, wakaachilia maji. Sasa umeingia kwa handaki, maji yanawafuata huko. Bwana Yesu asifiwe. Ama alinyongwa kwa sababu gani? Yeye alikuwa kivyake, hakutakia watu mazuri. And we have people in the church every time wanatakia watu si mazuri, mabaya. Unasikia, angalia vile siku anajisikia, angalia vile anajichukua. Once you understand you are working with God, continue working with him. Usianze kutafuta watu wengine, usiwasikie jinsi wanavyosema, bali sikia Mungu anasema nini. Unajua kwa nini chuchuchuchu haishi makanisani? Kwa sababu people tumeacha neno la Mungu, tunatafuta watu. Unataka kujua mpaka kwake. Amen. Mpaka kile kitu anafanya. Mungu anatupenda. Kisoma neno maandiko haya, kwa sababu we are trying to walk through the Bible, through the book of Esther. And this is what happened. In the times of need, let God Be on our sides. In the time of need, let God be on our sides. The book of Esther inatufundisha kwamba tumesema kwamba God provides wherever there is no anything. Ni kwamba Mungu anasababisha tu, anafanya vitu vyake. Ndiposa alisababisha watu ambapo walikuwa wamedharauliwa wakainuliwa. I want to encourage you today. Let us focus on Christ. Is everything in our life. Na nataka niseme nini? Si ati ukiwa ndani ya Kristo majaribu yatakuja, yatakuja mengi sana. Lakini jitie moyo katika kwake, naye atakutukuza na atajitukuza katika maisha yako. Mungu mwaminifu. Wakati na Hamani bin Agag anajenga ufalme wake, Mungu anakujengea ufalme. Maana watu watajenga, watafanya vyote wapendavyo, lakini Mungu atafanya jinsi anavyotaka. Don't hear them, hear what God says and walk in him. Simama kwa miguu yako. Wastahili ewe Bwana kupokea utukufu. Wastahili ewe Bwana, wastahili ewe Bwana, wastahili ewe Bwana kupokea utukufu. Imba wastahili Bwana, yeah. Wa majeshi, yeah. Mwambie wastahili Bwana, ewe. Inua mikono yako mwambie Bwana unastahili kuabudiwa. Yesu, hakuna kama wewe Bwana, wewe Bwana, wewe Bwana wa mabwana, wewe mwambie Bwana wastahili Bwana yawe, wewe Bwana, upokee sifa utukufu Bwana.
Yes. Nataka leo tukutane na wewe. Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Modesta.
Modesta. Naona umependeza.
Thank you.
Haya, ningependa kwa siku ya leo tueleze umeelewa nini kwa ibada ama somo gani ambacho umeelewa kwa ibada ya leo?
Tumejifunza kuhusu story ya Esther. Tumeambiwa kama youth tujifunze kutoka kwa Esther. Ni ndo mambo ukitaka yani vitu vizuri vikufanyikie, uwe mtu mwenye maombi kama Esther venye alikuwa, to behave kama Esther. Tujifunze hata kuvaa, tuvae nguo decent as a Christian, tusivae vitu ambavyo mnaweza ni tukitoka nje kama youth tusomwe vibaya. Tuambie sisi hatujiheshimu kama Wakristo, tunafaa tuvae nguo decent na tuamini kwa maombi, kwa kila maombi hakuna kitu ambayo haiwezekani.
Jina langu ni Peter Kioko, nimeokoka, Yesu ni Bwana, na nashukuru Mungu kwa sababu ya ibada ya leo imekuwa nzuri zaidi, ya kwamba ilikuwa ni juu ya Esther, kibali ambacho alipata kuingia kama malkia ama katika ufalme, na ni ya kwamba kile kibali imeweza kusoma siku ya leo Ya kwamba kama Mkristo anahitaji kile kibali ama kama kijana, ili ya kwamba nikaweze kufaulu katika maisha yangu, nikafaulu katika kihuduma. Na nashukuru Mungu kwa sababu ya hiyo neema mambo nimejifunza siku ya leo, ya kwamba kile kibali kitaniwezesha kufanya mambo makubwa na hata kupata kufikia my destiny, na inakuwa ni vyema zaidi. So nashukuru Mungu.
Amen, amen, amen. Asante, shukran. It's been a great Sunday. We are here at Mikindani Christ Celebration Center in the Church of Pastor Lucas. It is the end of our session, Utukufu Horizon. Welcome back next Sunday. I've been your host, Florence.